Mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media, mimi naitwa Uncle 5 ni kidunda dunda kutokea hapa visiwani Zanzibar, moja kwa moja napanda boti mpaka jiji la Dar es Salaam, jiji lenye pilika pilika za wafanya biashara, ambapo ninakutana na mtaa mmoja, mtaa wa Kariakoo, ambapo pia unapatikana eneo moja linalojulikana mtaa wa Msimbazi, kwenye jengo la wekundu wa Msimbazi Simba, wakihama moja kwa moja kutoka hapo mpaka zilipo headquarter za bwana mkubwa Mr Sunderland, wanafika moja kwa moja na kuanza kutambulisha jezi hizo ambazo tayari unaanza kuziona kupitia picha mnato kwenye YouTube channel hii ya 5 Media. Naam, kwa upande mwingine klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imefanikiwa kuzindua jezi hizi ambazo tayari zimeanza kuuzwa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na kupitia maduka mbalimbali rasmi ambayo yameweza kutangazwa siku ya leo kupitia 5 Media. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel hii ya 5 Media ili uweze kupata notification na update mbalimbali. Naam, kufuatia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuanza kutangaza jezi hizo ambazo kiuhakika zina ubora wa hali ya juu, jezi hizo ambazo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu wameweza kufanya mabadiliko makubwa. Tulikuwa tukishuhudia kuona Visit Tanzania, lakini safari hii wameamua kumweka Mohamed Mo Dewji kupitia kampuni yake ya Metri Enterprise Group, ambapo kupitia kampuni hiyo bwana mkubwa Mohamed Mo Dewji kupitia chapa yake ya Mo Cola, jezi hizo zimeweza kuonekana zikiwa na logo ya Mo Cola. Kwa upande mwingine, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imeweza kumuondoa mdhamini wake mkuu M-Bet. Hizi ni kutokana na sababu ambazo zipo chini ya CAF kuweza kutotaka mtu au kampuni yoyote kuweza kuchukua tenda ya kukaa kwenye jezi, yani kitu ambacho au taasisi inahusiana na masuala ya beti hairuhusiwi kukaa moja kwa moja. Ndio maana klabu ya Simba imeweza kufikia uamuzi wa kuamua kumchukua bosi wao Mohamed Mo Dewji kupitia kampuni yake na kuweza kumtangaza vyema kimataifa. Kwa upande mwingine, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans ndio wawakilishi wa klabu za hapa nyumbani kuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa barani Afrika. Nini maoni yako kufuatia uzinduzi wa jezi hizi mpya kwa upande wa klabu ya soka wekundu wa Msimbazi Simba? Dondosha comment yako kupitia YouTube chetu hii ya 5 Media, nasi tutakuwa tukipita nazo moja kwa moja na kuzidondosha hapo chini. Endelea kuwa karibu na mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa kunifollow kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii MC_5_event. Bye tena mpaka wakati mwingine, bye.